Ijumaa ya leo Harmonize alikuwa pale Kariakoo kwa ajili ya kukutana na machinga wenzake. Unafahamu Harmonize kabla ya kuwa Harmonize ambaye tunamfahamu sasa hivi, ametokea kule kwenye kazi zile za uchakarikaji. Tunasema alikuwa mfanyabiashara mdogo, unaelewa, alimaarufu kama chinga.
Yeah, kabisa. Ameitenga Ijumaa Karimu kutoa misaada kwa wamachinga hao pale Kariakoo.
Yeah.
Na tunafahamu Tanzania kuna wafanyabiashara hao wadogo wadogo kama hao wamachinga wengi sana, kila mkoa wapo. Kwa hiyo kwa ambacho amekifanya Harmonize ni kitu kizuri, anakumbuka fadhila, anakumbuka kule ambapo ametoka, na ni kitu kizuri kwa kukumbuka watu ambao pengine uliishi nao zamani.
Yeah.
So tumpongeze kwa hilo.
That's right. Yeah, so Harmonize leo ametoa vitambulisho 200 kwa wamachinga pale Kariakoo. Unafahamu vitambulisho hivi vilitangazwa na Mheshimiwa Rais kutumika na hawa wamachinga ili wasibugudhiwi, wafanye biashara zao kwa uhuru.
Yeah. Wote Tanzania
Ni kama ni kodi ambayo wanailipia kwa mwaka mzima.
kwa uhuru mwaka mzima. Yeah.
Kwa kutoa 20,000 basi unapata kile kitambulisho, and then ukiwa nacho basi unakuwa na uwezo wa kufanya shughuli zako bila kubugudhiwa na mtu yoyote yule.
Yeah. Okay.
Na hivi ni maalum kwa ajili ya wale wafanyabiashara wadogo ambao tunaita ni wamachinga.
Kwa hiyo Konde Boy ametoa 200 kwa watu.
Ya vitambulisho 200.
Gharama zake ni 20,000. Jumla hapo ni milioni kama 4 hivi.
Ukipiga mahesabu kwa mara 200
Mara 200 milioni 4. Yeah, yeah, kitu kizuri.
milioni 4, sio? Sawa. So Harmonize alikuwa pale Kariakoo, lakini mbali na hayo yote bwana Konde Boy ameendelea kuonesha jeuri ya pesa baada ya kumwaga hela tena hadharani.
Azimwaga yani.
Yeah. It's not a joke bro.
Hivi kipi bora, kuzimwaga au kumgaia mmoja mmoja?
Ilikuwa ni ngumu kwa situation ilivyokuwa pale, ukicheki nyomi la watu ambao walikuwa wamezunguka pale, ukisema anza kugawa kwa mmoja mmoja, afu Kariakoo itakuja Kariakoo nzima pale, utatoa hela wapi sasa?
Sasa hapo kwenye kuzimwaga hapo, mwenye nguvu ndo ambaye atapata, lakini pia tegemea majeruhi hapo, unaweza ukaacha meno vile vile.
Sandakalawe. Yeah.
Kwa hiyo hata nani huyu star wa Nigeria Wizkid alisha kuzimwaga pia hela.
Yeah, ni watu wengi wanafanya by the way. So kitu cha kwanza kwa Harmonize kukifanya, lakini tumeshuhudia watu wengi vile vile maarufu wakifanya, wakijaribu basi kukumbuka jamii, kurudisha kwa jamii, na ndio kitu ambacho Konde Boy amekuwa kikifanya mara zote.
Yeah. Yeah, ila kwa show kama ambazo anapiga Harmonize kutoa milioni 4, kumwaga laki, nadhani sio kitu kikubwa sana kwake.
Okay, Konde Boy amekuwa na series ya kufanya hivi vitu, sio mara ya kwanza. Tushaona ameshaenda Mbagala na kuna kipindi amewasaidia wale walemavu kuwapa viti, wheelchairs zile.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Unaitazamaje yes ukiona ndani ya mwaka mmoja, kwa mfano ni mwaka huu kafanya matukio mawili, mwaka jana vile vile kafanya tukio lingine la kutoa msaada.
Siku zote mtu ambaye anatoa basi Mwenyezi Mungu anamzidishia, na kama utakuwa unawafanyia vitu vizuri jamii, unawasaidia watu wasiojiweza, kwa sababu tunafahamu hauwezi ukajisifu una hela, tajiri kama usaidii jamii yenye uhitaji. Kwa hiyo kwa ambacho anakifanya Harmonize, anawasaidia watu wasiojiweza, anawasaidia wafanyabiashara wadogo wadogo hawa, anapata baraka na pia Mwenyezi Mungu anamzidishia. Wengi ambao wanafanikiwa, umeona wanafanikiwa afu wanawakumbuka watu ambao wana uhitaji, basi wanaongezewa mara mbili ya pale ambapo wanakuwa wanapata. Kwa hiyo kwa ambacho anakifanya Harmonize aendelee kufanya na atazidi kubarikiwa. Ni kitu kizuri sana yani.
Kuna msemo mmoja unasema kwamba success is not about what you get, success is about what you give.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba mafanikio sio kile unachokipata, ila mafanikio yanapimwa kwa kile ambacho unakitoa.
Ni kweli. Yeah, kabisa. Unakitoa.
So pengine tunaweza kusema Harmonize sasa hivi ni miongoni mwa watu ambao pengine tulikuwa tunafahamu kafanikiwa, lakini tunamfikiria kwa jicho la tatu, pengine kafanikiwa zaidi.
Yeah, ni kweli, lakini pia kwa upande mwingine Chris, unajua kutoa pia ni moyo. Wako wengi ambao wana mafanikio mazuri, lakini ile nafsi ya kutoa au ule huruma au moyo wa kumsaidia mtu wengine hawana. Nadhani Harmonize amejaliwa moyo wa kusaidia watu. Umeona, anakumbuka. Kwa hiyo si wote ambao wanakuwa na moyo huo, na ambao moyo huo hawana basi waige.
Yeah. Yeah.
Unajua, iga mema ambayo anafanya mwenzako ili mambo yaende vizuri zaidi.
That's right. So big shout out kwa Harmonize na timu nzima ya WCB kwa tukio hili kubwa kabisa. And of course lina make sense, na nafikiri vile vile jamii ama mastaa wengine ambao wenye nafasi kubwa katika jamii kama yeye wanatakiwa kuiga mfano na kurudisha kwenye jamii kama hivi ambavyo Harmonize anafanya, au sio?
Ila kumwaga hela noma sana.
Yeah man, sio kitu kitoto.
Kumwaga hela
Sio kitu kidogo yani. Yeah.
unazimwaga namna hii yani. Kwa usaha huu ulivyokuwa mgumu kokota hata jero barabarani ni balaa.
Yeah, that's a good thing, na ndio maana amepata. Kwa hiyo anasema unachokipata kidogo basi gawana na mwenzako. Kiuchila alimba anachokipata anagawana na wenzake. Of course Harmonize ameenda kugawana na machinga wenzake.
Sasa kuna wengine hapo wakasema, ah, jamaa anapenda sifa huyu anamwaga hela. Si sifa hizi.
Wanasema kwamba kuna baadhi ya yani Tamaduni ya Kiafrika iko hivi. Mwafrika anapenda kuona mtu ukiwa unahuzunika, unalia, una matatizo. Siku ukionekana una furaha, unaweza kumsaidia mtu mwingine, hatapenda. Na ndio of course watu wanaoshambuliwa sana ama watu ambao pengine wanakuwa attacked, so tu na maneno hapana, lakini maadui wengi ni watu ambao wamefanikiwa. So hicho sio kitu cha ajabu kutokea kwa sababu tushazoea, ndio utamaduni wa Kiafrika.
Yani kweli
So inabidi tuende, we have to go with the flow, au sio?
kwamba anasifu kabisa.
You already know, subscribe kwenye channel ya SNS sasa kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.